Kwa majina naitwa Martha Mashiku, ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake ya kampuni ya uwekezaji ya UTT. Leo siku ya wanawake duniani, tumeamua kuja mahabusu ya watoto hapa Upanga kwa kuangalia watoto wanaolelewa hapa wenye kesi mbalimbali ambazo zinaendelea mahakamani. Pamoja na sisi kuja hapa tumewaletea mahitaji yao mbalimbali ambayo waliyaorodhesha kulingana na hali ilivyo kwenye kituo hiki. Tumeleta mahitaji kama vyakula, mipira ya kuchezea, mafeni na mahitaji mengine mbalimbali kama vyandarua kwa ajili ya kuwakinga wakae salama, lakini na mwisho watakapotoka mahali hapa wawe watoto wema na raia wema, wanaweza kwenda kulitumikia taifa letu vizuri huko mbeleni. Pamoja na mimi nimeongozana na wakina mama wengine 33 ambao kwa pamoja tumeweza kupata kifungua kinywa mahali hapa na watoto wamefarijika sana. Natoa wito kwa watu wengine waje kutembelea vituo hivi. Kuna mahitaji mengine ambayo hata ni ya kisaikolojia, kuzungumza na watoto hawa ili watakapotoka hapa wawe ni raia wema na wawe ni watoto kama watoto wengine. Pia na sisi kama wazazi tumepata fursa ya kutambua mambo mbalimbali, haki zao watoto hawa ambazo zilipelekea wao kwa namna moja au nyingine kuja kwenye kituo hiki. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi Tanzania nzima, wamama tusiwaachie watoto peke yao, tusiachie watoto peke yetu tulee. Watoto wanatakiwa kulelewa na baba na mama. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu, tuwaondoe kwenye hatari. Kwa mfano kama watoto waliokaa hapa wengi ni walikuwa kwenye mazingira hatarishi yamewasababishia wafanye vitendo viovu au wamejikuta wameingia kwenye mazingira ambayo yanaonyesha kama wako kwenye hizo kesi. Kwa hiyo wako hapa wanasubiri hukumu zao. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tuchukue majukumu yetu kulea watoto wetu ili tuzalishe taifa ambalo lenye maadili, lakini watoto ambao pia wenye mafanikio.